Jeshi la polisi mkoani Kigoma kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama, idara ya wanyamapori limewakamata raia wanne wa Burundi walioingia nchini kinyume cha sheria na kujihusisha na shughuli za kilimo cha bangi katika pori la hifadhi ya wanyamapori la Muyovosi na kumiliki hekari 5 za mashamba ya bangi, huku pia wakikutwa na magunia 7 yenye uzito wa kilo 134 waliokuwa wamekwisha vuna kwenye mashamba hayo. Kutoka Kigoma, Wellington Masele na taarifa zaidi.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari ya kukamatwa kwa watuhumiwa hao, kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi James Manyama amesema.
Mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, Jeshi la Polisi lilipokea taarifa kwamba huko ndani ya hifadhi ya Muyovosi ambayo ni hifadhi ya wanyamapori kando ya mto Malagarasi wilaya ya Kibondo na mkoa wa Kigoma, kuna watu walikuwa wanajihusisha na kilimo cha bangi. Hatua za kisheria za kuharibu shamba hilo zilifanyika kwa kushirikisha wadau wa haki jinai, na kwa sasa upelelezi umekamilika na muda wote watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani.
Aidha, Kamanda Manyama ametoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kutojihusisha na kilimo cha bangi.
Hawa wananchi wametoka nchi jirani kwa kuja kulima zao haramu la bangi, na kwa bahati mbaya sana wanalima katikati ya hifadhi. Kimsingi tuliowakamata ni hawa raia wa nchi ya Burundi, na tunafuatilia kujua kama kuna wenyeji ambao wameshirikiana nao na kuja kulima mashamba haya. Kwa hiyo bado uchunguzi unaendelea, na pale ambapo watabainika Watanzania walioshirikiana nao tutawakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria.
Wenye mamlaka ama vyombo vya ulinzi na usalama vingeweza kusaidia kuhakikisha kwamba pengine vinasimamia kulinda mipaka ya nchi. Kwa mfano kama wilaya yetu ya Kasulu na Buhigwe, huku tunaona kwamba kuna njia nyingi ambazo watu kutoka nje ya nchi wanaweza kaingia. Kuna mianya mingi sana.
Kutoka hapa katika ofisi za kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma, mimi ni Wellington Masele wa ITV.